Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji ambao umekuwa ukifuatilia vipindi mbalimbali kupitia chaneli hii ya Yerusalemu TV. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Jina la Bwana lihimidiwe na jina la Bwana litukuzwe. Popote pale ambapo unatega sikio lako kunifuatilia katika pembe zote za ulimwengu huu. Hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani, tukiitengeneza nyikani njia kuu ya Bwana Mungu wetu na tukinyoosha mapito yake, kwa maana kila bonde litajazwa na kila kilima na kilima kitashushwa, na pale ambapo umepindishwa usipate kuijua ile kweli, basi ile kweli ipate kukuweka huru. Basi moja kwa moja bila kupoteza muda, nichukue nafasi hii kuarifu ya kwamba ninayo maelekezo ambayo ni mwongozo wa Roho Mtakatifu ambao ni yale ambayo niliyoyanena kwa mwaka 2024 na kuweza kutimilika. Hivyo kabla sijaingia kwenye kichwa husika cha matukio na maono niliyoyanena kwa kutolea unabii na yakatimia ndani ya huu mwaka 2025, basi na tuombe. Baba Mungu, katika jina lako Yesu Kristo, asante kwa kunipa neema tena machoni pako. Asante kwa kumpa msikilizaji na mtazamaji tena huyu neema machoni pako. Asante kwa Roho yako Mtakatifu ambaye imempendeza yeye atufundishe, atuonyeshe njia, atushauri, na jicho lake likiwa linatutazama, tukiamini ya kwamba Mungu, yale ambayo uliyanena kupitia kinywa hichi na ukaniambia niyatolee unabii wa nyakati tofauti tofauti ndani ya mwaka uliopita, kuanzia mwishoni mwa mwaka 23 na mwanzoni mwa mwaka 24 mpaka mwisho wa mwaka huu, mwisho wa mwaka huu uliopita 2024, nimeona Bwana mkono wako ukiweza kuyatimiza yale ambayo ulinena kwa kupitia kinywa hichi. Maana umesema na maneno yale atakayoyanena mtumishi wako ambao umemweka kwa jina lako, ikiwa maneno yako kufuatisha, basi huyo msimuogope. Lakini kwa kuwa we Mungu ndiye uliyetumia kinywa hichi kwa kupitia mwongozo wa Roho wako Mtakatifu, na umesema maono hayo wanaosema yanakawia na wala hayatatimilizwa, umesema kila maono na neno ulilolinena kupitia kinywa hichi utayatimiza kwa utimilifu wa wakati wake, kwa maana kila lililonenwa katika Biblia takatifu hakuna ambalo hata yuri moja itakayopungua yasitimie. Ninakushukuru Bwana, ninaamini Roho Mtakatifu hata haya ninayoenda kuyaelezea kwa ufupi, wakati tayari tumeshayatolea maelezo na leo yameweza kutimia. Ninaomba umkumbushe mtazamaji na msikilizaji ambaye aliwahi kusoma jumbe na maono na nabii tangia mwaka huu uliopita, tangu mwaka huu uliopita kuanzia mwishoni mwa mwaka 23 mpaka mwanzoni mwa mwaka 24 mpaka mwishoni. Basi kwa kuwa wewe ni Mungu wa kutukumbusha, na leo umetaka pia uwakumbushe yale ambayo uliyanena, na ikikupendeza we Mungu, yale ambayo yamejiri mwaka huo 2024 iliyopita, basi yapo ambayo Mungu kwa wakati wake uliokusudia pia nitayanena, ili kila mtazamaji ambaye aliyeshuhudia yale ulionena kwenye kinywa hichi kwamba yalitimilizwa, basi na hayo ambayo Bwana umenena nami kwa habari ya mwendelezo wa kuwa na matukio kuanzia mwaka huu 24 na kuendelea, basi moja kwa moja utafika wakati wake tena wa kumkumbusha kwamba yale uyonenayo hayatakawia tena hata moja, utayatimiliza kwa utimilifu wa wakati wako. Amen. Basi moja kwa moja, mtazamaji, msikilizaji unayenifuatilia katika pembe zote za ulimwengu, kwa maana nabii ninazozitoa kwa 100% ni kwa habari ya mataifa na sio tu taifa. Lakini pale anapokuwa amenisemesha kwa habari ya taifa, basi naeleza kwa habari ya taifa. Lakini mara nyingi nimepewa nabii za majumuisho ya kimataifa. Kwa hiyo moja kwa moja, msikilizaji na mtazamaji, naenda kwenye kichwa husika ambacho kinatuelezea matukio ya maono niliyoyanena kwa kutolea unabii. Yale matukio ambayo niliyaona kwa njia ya maono ni matukio ambayo niliyaona kwa njia ya maono na kuyatolea unabii yapata kutimia ndani ya mwaka 2024, na tutaona kama ifuatavyo kwa kupitia muongozo wa zile jumbe ambazo nilizitoa zilizothibitisha unabii huu kwa majumuisho ya ule unabii niliotoa mwishoni mwa mwaka 2023 kwenda mwaka 2024, kuanzia Januari mpaka Disemba ya mwisho wa mwaka ambao tumeuacha hivi majuzi. Basi moja kwa moja bila kupoteza muda ni kama ifuatavyo. Unabii nilioutoa, na ikikupendeza msikilizaji utaurejea nyuma. Sitaweza kuelezea yote kwa upana ama kwa marefu kama nilivyoelezea. Nitaeleza tu kwa kifupi tarehe ambazo nilitoa huo unabii na huo unabii ukapata kutimia. Kwa hiyo ni unabii nilioutoa na waole, ni unabii nilioutoa wa ole mliotamani kuingia mwaka mpya. Ni giza wala si nuru kwa waovu. Ni giza na wala si nuru kwa waovu. Na niliutoa tarehe 3 Januari ya mwaka 2024. Kwa hiyo ukitaka kurejea katika unabii huo utafuatilia tu kichwa cha somo nilichoeleza, ole mliotamani kuingia mwaka mpya ambao nauelezea mwaka uliopita, na hata mwaka huu pia wapo waliofurahia kuingia, lakini si furaha, bado ni majonzi. Ila nitakapomaliza kuyaeleza yaliyotimia, basi nitaweza tena kukupa ujumbe wa yatakaojiri ndani ya huu mwaka 2025. Kwa ni unabii niliotoa wa ole mliotamani kuingia mwaka mpya, na wengi wakifikiri kwamba ni nuru kwao, na wala si nuru, bali ni giza. Na nilielezea kwamba unabii huo wa ole waliotamani na kufurahia kuingia mwaka 2024, na niliutoa tarehe 3 Januari mwaka 24, mwaka 2024, ulikuwa ukielezea kwamba kuna watu waliotamani kuingia mwaka 2024 kwa lengo sio la kutengeneza na Bwana, bali ni kuongeza makosa. Na nikaeleza kwamba pale ambapo mnafurahia kuongeza mwaka, ndivyo utambue mwanadamu, ndivyo unapunguza miaka yako ya kuishi.
Na hata ukisoma kitabu kitakatifu cha Ayubu, msikilizaji, yapaswa ujue hili, japo katika ujumbe wangu wa kwanza sikulielezea hili, lakini nataka upate kujua kwamba kadri unavyozidi kufurahia kuongeza mwaka, ili hali unaongeza kwa lengo la kuja kuongeza makosa, si kwa ajili ya kutengeneza na Bwana. Nikaeleza kwamba ni kuisogelea ile siku ya giza na utusitusi na mawingu na giza kuu ambalo Mungu anasema litaifunika dunia. Na ukisoma hii kitabu kitakatifu cha Ayubu 14 mstari wa kwanza inasema, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Hivyo nilivyoweza kuwaeleza, niliweza kueleza kwamba ole wa mliotamani kuingia mwaka mpya, na ili hali si kwa ajili ya matengenezo. Na tunajua tuko nyakati za mwisho ambazo tunapaswa sisi kama Wakristo na watu wote ambao mliumbwa na Mungu mpate kutengeneza, kwa maana wanadamu wengi wamemtenda Mungu dhambi na kufikia hatua hata Mungu kuhuzunishwa moyo wake na kufikia hatua kusema ni mwisho wa kila mwenye mwili, kwa maana kila analowaza mwanadamu moyoni mwake ni baya tu siku zote. Kwa kama Ayubu inatuelezea kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake si nyingi na zimejaa taabu. Sasa ikiwa mtu hatendi mema, ikiwa mtu hafati taratibu ambazo Mungu ameziweka katika Biblia yake takatifu, huyu mtu ni hatari sana. Hali ya maisha yake inakuwa fupi hata zaidi ya namna Mungu alisema mwanadamu akiwa na nguvu akafikia hatua miaka ikazidi kupunguzwa kwa sababu ya uovu, miaka 120, akasema akiwa na nguvu 70 mpaka 80. Na hapo 70 80 ina maana ni yule angalau ambaye pia anamcha Mungu, maana kumcha Mungu kwaongeza siku, na uovu hupunguza siku za mtu za kuishi. Kwa tumeona matukio ya maono niliyoyanena na ya kutolea na nikayatolea unabii na kutimia ndani ya mwaka 2024. Tumeona imekuwa ni giza kwa dunia, na utaniambia hakuna ambacho wanadamu waliweza kukisema kwamba kwa mwaka huu 2024 kwamba hakuna taifa ama hakuna nchi ambayo ikupitia maombolezo, misiba, ambayo ikupitia adha ambazo tayari nilishazielezea kwenye ujumbe huu au unabii huu. Kwa utarejea nyuma utapata kujua nini nilichokuwa nakielezea. Kwa mtazamaji na msikilizaji, giza lilifunika dunia tarehe 2024. Na kuna watu wanadai kwamba mbona hatukuona giza. Wewe unaweza ukafikiri kwamba giza ninaloongelea ni la usiku, ama usiku mchana ikatokea ametokea giza la ghafla. Siongelei hayo, au siongelee mfano wa namna hiyo. Na siongelea kwamba ilikuwa si nuru, kulikuwa kuna changamko, ilikuwa ni vilio, ilikuwa ni majonzi. Hata hususani kabisa ukiangalia katika hata taifa langu la Tanzania, vifo vimekuwa vingi. Hata takwimu zimeonyesha kabisa watu 1000 wamepoteza maisha ndani ya mwaka 2024 Tanzania tu kwa ajali. Kwa ajali watu wamepoteza maisha kwa kutekwa nyara. Tutaelezea pia huku mbele kwamba utekaji nyara huu pia kwa nini umekuwa hivi, Kwa nini ambacho Mungu anajaribu kuzungumza na dunia? Nini Mungu anajaribu kuzungumza? Kwa ilikuwa si nuru, na utakuwa shuhuda kama unayenifuatilia. Hivyo watu walijikuta katika hali ya giza kuu, na hilo giza ni namaanisha kwamba watu walikuwa katika maswali mengi kwamba kwa nini wingu la mauti? Kwa nini wimbi la vifo? Kwa nini matukio yanaikabili dunia kwa kiwango kikubwa sana hivi sasa? Lakini nikiongelea unabii niliotoa 2024 tarehe 3 Januari, wakiwa na jioji, kulikoni? Mbona hakuna furaha? Mbona imekuwa giza? Na giza ni kukosa kutambua kwamba je, haya matukio yanayotokea, tatizo liko wapi? Tatizo liko kwa kina nani? Ndio hivyo nikatoa maelekezo pia nikasema kwamba wafalme wa dunia nao wanalia na kuomboleza. Ni mfalme gani ambaye angependa ile nguvu kazi ya taifa lake wapoteze maisha kwa kiwango kikubwa hivi? Mioto imetokea Kenya, wanafunzi wamepoteza maisha. Tumeona kabisa namna gani pia ilikuwa ni giza kwao, kwamba imetokea maandamano, wanaharibu nchi zao wenyewe, na huku wakiwa wanasema hali ya uchumi ni mbaya. Na mimi nikafikia hatua nikasema kwamba kwa hali kama hiyo mnayoifanya, hata kile kipato au ile fungu lililotengwa kwa ajili ya bajeti ya nchi yenu itatumika tena kurejesha miundombinu vizuri tena. Kwa hiyo inapokuwa imetumika tena, ina maana kuna vitu mlikuwa mnatakiwa mtendewe wa Kenya, lakini havikuweza tena kutendeka kwa sababu tayari mmeharibu miundombinu kwa maandamano mliokuwa mmeyafanya. Hayo ni baadhi tu ya nimejaribu kuongelea kwa habari ya Afrika, na hapo nimeelezea kwa ufupi sana, lakini yapo matukio yaliyotokea. Nilizungumza kwa habari ya unabii nitakaoelezea mbele hapa kwamba ole wao walio pia waliozungukwa na milima. Tunaona katika nchi ya Uganda maporomoko ya udongo. Tumeona pia katika, bila kukosea itakuwa labda ni huko huko Uganda, tumeona pia dampo, mamia ya watu wakipoteza maisha katika maeneo ya madampo, vifusi vilivyowafunika. Ilikuwa ni giza, tena ni giza wala si nuru. Lakini huku watu wakidai wafalme wa dunia pamoja na makuu na majemedari wakikutana na kusema ni mabadiliko ya tabia ya nchi. Huko ndiko kwenda kwa giza, kutokutambua kwamba majira yaliyokusudiwa na Mungu kutimiza kisasi juu ya adui zake. Na tambua ya kwamba ninapoenda kuhitimisha kwa ujumbe huu wa kwanza, niingie wa pili ambao pia ni unabii. Mtambue ni kwa jinsi gani ambavyo Mungu ameghadhibika na hasira yake imewaka na imepelekea kwamba kuwako katika hali ya maombolezo na maswali mengi ya wanadamu wakijiuliza, kulikoni miaka hii tuliopo? Mbona ni matukio kila kukicha? Na nikafunua katika kitabu cha Hezekia nikasema, mtatafuta amani wala mtaiona, maana yatakuja madhara juu ya madhara na shari juu ya shari. Ndio kinachoikabili dunia kwa sasa. Na ili vazi nikawajuza ya kwamba ninapovaa sio kwamba nimevalia fashion ya makiki. Hili vazi la gunia nimekuwa nikielezea kwamba ni maombolezo ambao watu watakabiliana nayo, na ndicho kilichotokea. Wewe ukitaka tu msikilizaji, kwa haya niliyokuambia, rudi kwenye YouTube, andika matukio yaliyoikabili dunia ya kutisha mwaka 2024. Utajua kwa nini nimeongelea Kwamba ole wenu mnaotamani kuingia mwaka mpya ambao ulikuwa ni 2024, na nikawaeleza ni giza na wala sio nuru. Naomba nihame hapa, na ukitaji kwa upana zaidi utarudi kwenye ujumbe huu niliotoa tarehe 3 Januari mwaka 2024. Naomba nihame hapo. Naingia pia tukio lingine ambalo lilitokea, ambalo limetimia kwa maono ambayo nilipewa kwa, siwezi kusema ni kwa mwaka tu 2024, nilipewa katika hata mwaka 2018, lakini limekuwa na mwendelezo haya matukio katika maeneo mbalimbali katika nchi ya Tanzania na hata ukiwa unasikia katika mataifa mengine kwamba dubu wanyama wakitokeza kwenye makazi ya watu. Na ujumbe huu niliutoa kama sehemu ya utimilizo wa kinabii. Kwa ujumbe huu kichwa chake, kama utapenda kurudia au kufuatilia zaidi, utaukuta na kichwa chake kinasema ni mojawapo ya hukumu kali nne, mojawapo ya hukumu kali nne zilizotimia za wanyama wakali kula mifugo, kuua watu na kujeruhi. Na nilitoa maelekezo ya wanyama hao wakali kuingia katika makazi ya watu yapata mnamo tarehe 14 Februari mwaka 2024, na nikaelezea juu ya hukumu hizo, na niliwaambia zipo hukumu nne, ambao hukumu hiyo nilielezea. Hukumu ya kwanza ni njaa. Labda nikurudie wewe ambaye hujafuatilia jumbe kabisa. Kwa dakika chache nitaelezea kwa ufupi nabii ambazo zimetimia. Ezekieli, soma Ezekieli 14 ule mstari wa 21, nasema maana Bwana Mungu asema hivi: je, u zaidi sana nitakapoleta hukumu zangu zilizo kali, yaani upanga, njaa, wanyama wakali, tauni ambao ndio COVID-19 ambao tunasikia imeweza tena kurejea kwa kasi kubwa hapo China, na tetesi ya maambukizi yao yakiingia India. Anasema ni wakatilie mbali nao wanadamu. Kwa hiyo moja kwa moja ninajaribu kukueleza hukumu nne, lakini najaribu kukuelezea hukumu ambayo pia imeweza kutimia, mojawapo ni wanyama wakali. Ukitaka kutambua hivyo, rudi kwenye mtandao wa kijamii, andika wanyama wakali waliovamia makazi ya watu. Hata katika hii nchi tu ya Tanzania utaona Arusha pia wapo waliojikuta wamekabiliana na adha hii, mifugo kuliwa, watu kupoteza maisha. Ukitaka kutoka hapo, nenda wakati tunamalizia mwaka huu, utaona pia kesi ya mauaji ya wanyama wakali, na utaona tena kwenye mkoa wa Kagera katika maeneo ya vijiji vyao wakikabiliana na mifugo yao. Kama mama mmoja akatoa ujumbe, mbuzi zake 10 wanakula mayai, wanaingia mpaka ndani, wanakula matunda, na wamefikia hatua ni miaka 3 hilo jambo linawapata. Na nimesema kwamba nilitolea unabii mwaka 2018, na hao wamedai kwamba wana miaka 3 hawawezi kupanda chochote kwa sababu wanyama wakali wanaingia na wanakuja kwa makundi. Kwa hiyo ni wamepewa agizo na Bwana kwa mujibu wa kifungu hichi cha Ezekia 14 kwamba yani huu zaidi sana wewe mwanadamu, Mungu akuletee upanga wa njaa na wanyama wakali. Kwa hili nililolieleza Ni unabii niliotoa pia mwaka 2024 na yakawakabili watu wa nchi hii ya Tanzania na nje ya taifa hili la Tanzania. Nihame hapo ndugu msikilizaji, na waliokabiliana na hilo usifikiri walikuwa katika raha, kwa maana mtu mwingine amefuga hivyo ni moja ya sehemu ya kumpatia kipato ama mahitaji ya kuwatekelezea watoto wake au kutekeleza mahitaji kadha wa kadha kwa familia kwa ujumla. Kwa wasomaye na wafahamu neno hili ambalo Roho anena kwa kanisa. Nikitoka hapo ninahamia ujumbe huu mwingine ambao ni utimilizi wa unabii wa maono niliyonena na yakatimia ndani ya mwaka 2024. Ukipata nafasi utaurejea na nitakupa tarehe yake ili upate wepesi wa kukusaidia kurudia ili upate kwa upana zaidi. Ni unabii wa ole ya mikoa ya Tanzania iliyosalia na imezungukwa na milima na haitaki kutubu. Baadhi ya mikoa hiyo tayari imetimia niliyoyanena, na niliyanena tarehe 16 Aprili mwaka 2024 baada ya tukio lililofanyika lililotokea Mlima Hanang' Arusha. Na nilipoelezea ni kwa kifupi nilielezea kwamba milima hiyo kuyeyuka, wapo waliosimama na kusema kwamba ni kwa sababu miungu, walikatazwa wazee kwenda kuabudu miungu. Nikamwambia si kweli, kirudi utapata maelekezo zaidi. Wakafanya na matambiko, na nikatoa ujumbe, Mungu amekasirishwa sana kwa kumwacha Mungu na kwenda kuabudu miungu mawe, miungu miti, na kuitolea kafara za kila namna, na kufikia hatua nikawaambia kwamba adui, wanasema adui yako aliyekuzingira atakujengea boma, atakuangusha wewe na watoto wako, asikuachie jiwe juu ya jiwe. Kwa hiyo milima iliyokuwa inawazunguka ilifika hatua ikawa ni adui, na waliwavunja. Tunaona watu zaidi ya, bila kukosea, 70 na wamepoteza maisha. Utarudi kwenye ujumbe huo, lakini nilieleza kwamba ole wa mikoa ambayo iliyosalia. Nikaelezea kwamba kuna mikoa mingine iliyosalia, lakini katika huo huo mkoa wa Arusha kuna kijiji cha Mayamayoka, kata ya Magara, wilaya Babati, mkoa wa Manyara. Pia waligubikwa na tope ambao liliweza kuondoa kaya zaidi ya 20. Tukirudi kuangalia pia mkoa wa Kagera, Muleba, pia yapo matope yaliyoweza kuingia kwenye kaya za watu na kusomba vyakula vilivyokuwa mashambani. Na hapo tumejaribu kuelezea kwa nchi yangu, lakini ukirudi Uganda nao hivi majuzi wamepoteza watu 15 kulingana na maporomoko, na huku wakinadi kwamba ni mvua, lakini kiasi cha mvua iliyopo hata huu mwaka ulioisha 2020 hamna kile kiasi cha mvua ya wingi wa kupelekea kuleta mmomonyoko ya udongo. Nendeni mkasoma kitabu cha Mika, wanasema nami nitapashukia mahali pa dunia palipoinuka. Na hiyo milima, ukirudi vizuri kwenye ujumbe niliotoa hapo nyuma utapata uthibitisho wako kwamba nikaelezea katika kitabu cha Mika kwamba na hiyo milima itayeyuka chini yake, na hayo mabonde yatapasuliwa kama vile nta na kama vile maji yaliyoteremka kutoka gengeni. Kwa hiyo utaenda kusoma kitabu cha Mika 1 ule mstari wa 3 na ile aya ya 4 utapata uthibitisho wa kwa nini inatokea maporomoko ya udongo hasa kwa watu waliokaa katika maeneo ya milima. Na hapo nimejaribu kuelezea tu kwa ufupi. Njombe pia liliweza kujiri katika maeneo ambayo wakandarasi wa barabara walikuwa kilima, na nikasema nilifika Njombe na kuwaambia tubuni. Kwa hiyo ikafikia hatua kiongozi mmoja akajitokeza maeneo yale akasema bado udongo huu unamomonyoka taratibu. Kwa kilichokuwa kinaweza kupita pale ilikuwa ni bodaboda na watu. Kwa haya yalikuwa ni mwendelezo wa maporomoko hayo ya udongo, na kuna nyumba kadha wa kadha ambazo zilijikuta zinatitia katika maeneo ya Dar es Salaam huko Mbagala. Kwa haya yote yaliwapa watu furaha. Haya yote yaliwafanya watu wawe kwenye kicheko. Watu wanapopoteza nyumba zao, ule wakati wanapoenda kuishi kwenye nyumba za jirani au kupata hifadhi kwenye madarasa ya shule au kupata hifadhi au kupewa matenti kwa muda, wanakuwa na raha ipi? Ndio maana nimesema ni giza wala si nuru. Na huku tunakoelekea ndo hatari zaidi miaka hii ya mbele, kwa maana haya yote ni mwanzo wa utungu. Hivyo msikilizaji na mtazamaji, asomaye na afahamu neno hili ambalo Roho anena na kanisa, na aliweza kuyatimiza haya yote, ambao Bwana akasema, maneno yangu niliyonena katika kinywa chako hayatakawilishwa na yatatimilizwa yote kwa wakati ulioamriwa. Ule mstari wa 4, kipengele kingine cha unabii uliotimia kwa mwaka 2024, naweza nikasema ni sehemu ya ujumbe kama wa 4. Haya ni maono niliyoyaona ya malaika wa maji akisema, haya ni maono ya malaika niliyemuona. Ukitaka utarudi kwenye ujumbe huo, nitakupa tarehe ambayo nilitolea maelekezo haya. Ni maono niliyoyaona na nikayatolea unabii, na malaika wa maji akisema, ni za haki hukumu zako, na yametimia katika dunia niliyatolea maana. Na nilipoyatolea maana yake, kwa nini hiyo El Nino? Kwa nini mvua ni nyingi? Kwa nini mataifa mengi yanagubikwa na mafuriko makubwa? Na hayo niliweza kuelezea tarehe 24 Aprili. Tarehe 24 Aprili mwaka 2024. Na haya ya malaika mwenye mamlaka juu ya maji, nisema ni maono niliyoona kwamba watu wanadai mwaka 2024, na hapa katika nchi ya Tanzania na dunia kwa ujumla, niliweza kuyaelezea unabii huu hata kabla ya kuelezea kwa habari ya malaika huyu kwamba tutakabiliana na mvua ya El Nino. Na wengine walioweza kutukana walitukana, lakini waliweza kuwaamini sana watabiri wa hali ya hewa kuliko kuwaamini wale ambao pia Mungu huwafunulia siri zake wale watakao. Kwa tunaona watu waligubikwa na hali ya maafa, kupoteza makazi au makazi kujaa maji. Tunaona vyanzo vya maeneo ya miundombinu ya barabara iliharibika vibaya, madaraja. Kwa kama ni bajeti ya nchi kwa huu mwaka 2024 ilitumika sana kuhakikisha miundombinu ya madaraja na kuhamisha baadhi ya watu ambao walikuwa kwenye maeneo ambao wanadai walifungulia mto, ili hali ni maji yaliyoweza kuachiliwa na Mungu. Nitakupa neno kwamba Mungu hunyesha mvua kwa kipimo, lakini ukiona imezidi kipimo basi ujue ni ghadhabu yake, kama alivyoizidisha mvua iliyozidi kipimo wakati wa Nuhu.
Kwa hiyo nataka nikueleze ndugu msikilizaji, ni mataifa mengi, ni Somalia, hata huko ambako kulikuwa na ukame, ya unakuta anapita mafuriko mengi. Huko China tumeona maeneo mengi, huko Pakistan maeneo mengi tumeona, huko Dubai mvua ya siku moja kama mwaka au miaka kadhaa. Yote ni huyu malaika wa maji akasema ni za haki hukumu zako, kwamba Mungu akafikia malaika akamwambia Mungu kwamba umeniagiza kwamba nifungulie koki. Maana kuna kila malaika aliyepewa kitengo cha kutekeleza hukumu za Mungu. Akafikia tu akamwambia ni za haki. Alivyoikuta dunia imeharibika, alivyokuta wanadamu wanafanya usagaji, uchafu, ameona kila dhambi ambayo imefanyika katika ulimwengu, akasema ni za haki. Na nikaelezea kwa undani zaidi kwa nini alisema ni za haki hukumu zako, kwamba hii hukumu uliyotoa ni haki yao wapatwe na haya madhila. Na nikakueleza, na nitaka nikueleze ndugu msikilizaji, unapoona mvua ambayo imezidi wastani wa kipimo cha miaka mingine yote ambayo ilikuwa ilete madhara mpaka kingo za mito kuvunjika na hata bahari kujaa kufikia hatua mpaka kuingia kwenye makazi ya watu. Tumeona mkoa wa Mwanza, tumeona maeneo mbalimbali. Hapo nimejaribu kuelezea kwa kifupi. Yoeli 2 mstari wa 23 unasema hivi: furahini basi enyi wana wa Sayuni, mkamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa mvua, mvua ya masika kwa kipimo cha haki, naye huwanyeshea mvua, mvua ya masika na mvua ya vuli kama kwanza. Pointi yangu ni kwamba Mungu yeye huwapa ninyi mvua ya masika kwa kipimo cha haki. Anajua kwamba kwa kipimo hichi ni haki yao, itawawezesha mpaka ule wakati wa mavuno. Lakini inapokuwa kipimo kimezidi, ina maana Mungu anakuwa ni haki yao ni waongezee kipimo kama sehemu ya hii mvua iwe ni moja ya hukumu niliyoachilia kwao. Tena akisema mvua ya masika na mvua ya vuli. Na huu mwaka nimeelezea pia, tutakuja kuona huku mbele kwamba unapoona mvua pia haipo tena kwa zaidi hata ile kipimo, basi ujue kuna hali ya kuwako kwa njaa. Na ikizidi tena kipimo ni madhara tena kwenye sekta ya kilimo, na ikikosekana kwa wastani unaotakiwa ni madhara makubwa pia kwa sekta ya ufugaji. Kwa kuna raha ipi? Haya yametimia mwaka 2024 Aprili. Watu walipoteza makazi, watu walihama kwenye maeneo mbalimbali, watu walipoteza maisha. Nyumba moja wanapoteza watu 8 kwa maji kutoka kwenye kuvunja kingo, lakini tayari ni zaidi ya kipimo kilichowekwa. Na ukishaiona basi nimekuambia ni adhabu ya Mungu, ni hasira kali ya Bwana ambayo iliwaka. Na siongelei Tanzania, tunaona hata Dubai, tunaona China, tunaona Pakistan, tunaona mataifa mbalimbali. Hata kama sitaweza kuyaorodhesha yote, rudi kwenye mtandao, angalia mwaka 2024 nini kimetokea kwa habari ya malaika huyu mwenye mamlaka juu ya maji akimwambia Mungu ni za haki. Yaani ni haki wapate hiyo hukumu, ni haki wapate hiyo adhabu. Sasa naingia kipengele hichi kingine cha unabii niliounena kwa yatakaojiri kabla ya uchaguzi. Tumeona aliyotokea katika nchi ya Tanzania kwa uchaguzi tu mdogo wa serikali za mtaa ni ulaghai, na niliweza kuutoa tarehe 31 Julai mwaka 2024, Na ulaghai maana yake ni udanganyifu tu. Tumeona udanganyifu mwaka 2024. Nimejaribu kuelezea kwamba ni unabii nilioutoa kwa yatakayotarajia, yatakayofanya nini, yatakayotarajiwa kabla ya uchaguzi na baada ya uchaguzi. Kwa baada ya uchaguzi subirini wakati wake utakaotimia. Na kabla ya huo uchaguzi tumeona ukiukwaji mkubwa wa kukosekana kwa haki, wizi wa dhahiri, mauaji, mtu anadhulumiwa uhai wake kwa sababu anadai haki yake. Tumeona vitu vingi vya kupelekea watu kupoteza maisha yao. Hivyo msikilizaji na mtazamaji, haya ndio yaliyojiri kwa matukio ya maono niliyoyanena kwa kuyatolea unabii na yakatimia ndani ya mwaka 2024. Na vingine ni vita vya Israel na kuangamia kwa kiongozi wa Gaza. Niliyanena Oktoba 11 tarehe mwaka 2023 na kutimilizwa tarehe 7 Agosti 2024. Kiongozi wa Gaza akapoteza maisha. Rudi kwenye ujumbe huu kwamba Oktoba tarehe 11 au tarehe 11 Oktoba mwaka 2023 yamekuja kutimilizwa tarehe 7 Agosti 2024 kwa huyu mfalme wa Gaza kupoteza maisha. Kwa utarudi huko utapata kujua zaidi kwamba yale ambayo Bwana alitaka niyanene, aliyosema maneno yangu na maneno niliyokuambia hayatakawilishwa hata moja, na kila neno ulilonena nitalitimiza kwa utimilifu wa wakati wake. Nikiwa naweza nikasema ni tamati, lakini napopata tena muda nitakueleza ambao pia yamekabili dunia na nchi kwa ujumla. Lakini nikiwa naenda kuhitimisha kwa leo, kwa kuweza kufupisha ujumbe wa kipindi hichi cha utimilivu wa nabii na maono yaliyotimia ndani ya mwaka 2024 niliyopewa niwatoe. Ni maono niliyoyaona na agizo la Mungu ya muendelezo wa ajali. Ni maono niliyoyaona na ni agizo la Mungu. Nikaeleza, ukirudi utaona tu ni maono niliyoyaona na ni agizo la Mungu ya muendelezo wa ajali za ndege, magari, boti au namna nyingine meli kutokea, kuwaka moto kwa magari. Tumeona muendelezo huu ukitimia, na nilitoa tarehe 23 Septemba mwaka 2024. Nikamwambia utakuwa na muendelezo. Ni kwa nini hapa? Ni kwa nini watu wanapokuwa wanafanya mahojiano kwamba hichi kinachotupata ni nini? Hivyo wanakuwa katika giza, na nikasema mnapoongeza miaka ni giza kwa maelezo ya mwanzo niliyoeleza. Kwa ni mwendelezo wa ajali za ndege. Kwani ni watu wangapi hawajasikia ajali za ndege zilizowaua watu 38, 170 na ngapi na 9 ndani mwisho huu wa mwaka 24 na mwanzo. Na hata kama ilikuwa bado haijafika tarehe 1, ilikuwa ndani ya mwaka huu 2024 watu 179 walipoteza maisha. Mataifa hayo yana raipi? Na tumeona katika nchi yangu ya Tanzania ajali za magari kuwaka moto na watu kupoteza maisha, na nikaielezea kwamba hata mwaka wa mwisho wa mwaka wengi wakidai kwamba wanaenda kusherehekea mwaka tarehe 25 ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Kasema chochote unachokidhamiria cha Mungu katika roho na kweli, hakuna anaweza kusitisha maisha yako, kwa maana Mungu anakuwa upande wako ili ulitimize lile la kwake. Kwa wengi wanaweza kusafiri, lakini kwa ajili ya malengo yao na kujifunika kwenye kivuli cha kwamba wanahitaji siku ya wanataka kwenda kuadhimisha siku ya kuzaliwa, lakini wana mambo mengi ambayo wanayazalisha, ndoa mpya nyingi, uzinzi, uchafu wa kila namna. Na nikaeleza kwamba hiyo tarehe 25 mtaona matukio kwa ajali nyingi, na nikaelezea kwamba hata hiyo tarehe 25 Coco Beach hapa Dar es Salaam, vibanda wanavyokuwa wakienda bichi kuweza sijui kupata vyakula na vinywaji kadha wa kadha vilipigwa moto, na nikaelezea kabisa kwamba huo ni moto wa hasira ya Mungu. Lakini pale ambapo mtaona muendelezo wa hiyo mioto tunakoenda, basi ndipo mtajua kwamba ni moja ya agizo la Mungu. Na kuna wengine pia watauliza, tunaona boti hapo wapi ilitokea ajali ya boti Kongo, walipoteza maisha boti kwa ajali ya boti. Niliitolea unabii tarehe 23 Septemba 2024 nikisema ni mwendelezo wa ajali zitakazo kabili maeneo mbalimbali duniani. Hivyo na kwa nini wengine watasema uliwezaje, ilikuwaje? Maana kuna watu wengine wanaweza wakawa wanadai kwamba hivi inakuwaje kuwa na mwendelezo wa vitu? Kwa nini Mungu huwa anaamua kufanya mwendelezo? Kwa mfano ni huu, umemwadhibu mtoto kiboko cha kwanza leo, alafu ukaona hajasikia, unaongeza cha pili, alafu unajaribu kuangalia, je, kwa hii fimbo ama hii adhabu ya pili niliyemuongezea amenielewa? Hajaelewa. Ndio kama tunavyoelezea, nilikaelezea kwenye Hezekia. Bwana akasema tabiri uli upanga huo uongezwe hata kiasi cha kuuawa, uelekezwe kwenye ncha za malango ya mataifa, ielekezwe kwenye malango ya masoko. Tukaona ajali Kariakoo, uelekezwe katika malango ya, tukaona nchi ya Kongo boti hizo, uelekezwe katika nchi, tunaona hizi ajali za ndege, hata kama sijaweza kukuambia ni nchi gani, lakini tumeona hizo nchi zikigubikwa na ajali za ndege. Kwa haya yote niliyanena yapata tarehe 23 Septemba 2024 ya mwendelezo wa kuwako kwa ajali za ndege, magari kuwaka moto, na baada hapo kuna maeneo mengine ya magari ya kiserikali. Huu mwaka tunaoendelea. Kwa tunapaswa tuombe. Ndio maana tunaiona COVID, nitaielezea Corona ambayo ndani ya Biblia ni tauni, tunaona ni mwendelezo, imerudi tena China. Na tukiwa tuko duniani hapa tukiwaza na kufikiri kwamba ni jambo tu la kawaida, nataka kuambia kwamba asomaye na afahamu neno hili ambalo Roho anena na kanisa. Tubu sasa, utengeneze njia, wala usifurahie kuingia mwaka huu mpya 2025 na bado ukiendelea kushikilia na kunang'ania dhambi. Mtafute Mungu maadamu anapatikana, kwa maana bado sioni nuru, nayaona tu giza na utusitusi na mawingu. Amina.